Kwanza niseme tu kwa wafanyabiashara kwamba fursa nyingi zipo ndani ya nchi yetu. Tuwe bunifu kutafuta miradi, lakini tuwe tuna nidhamu za kufanya hiyo miradi kuwa ni miradi ambayo ni endelevu. Huwezi kuwa na miradi ambayo kesho unaanza kuishambulia kula. Unajua na miradi mingi ya Kitanzania ni kwamba mtu anatafuta hela ya kuspendi. Tusitafute hela ya kuspendi, lakini tutafute hela ya kufanya uwekezaji. Hakuna kumi bila moja. Na linawezekana kama mimi nimeweza na nyinyi mnaweza. Kwa hiyo tuweke plani zetu vizuri, tusimamie majukumu yetu vizuri. Nina hakika Tanzania kwa sasa ilivyo tunaweza tukapata wawekezaji hata 500 kama sisi, na tukaendeleza nchi yetu, kwa maana kwamba tukatoa ajira, tukaongeza mitaji kwenye nchi yetu, lakini tukaweza kuongeza pato la taifa. Kwa TIC na government tunaishukuru sana serikali yetu, hasa hii serikali ya Mama Samia kwa kufungua milango ya ulimwengu. Sasa hivi tunaweza kucommunicate na kila mtu wakiwa watu comfortable, milango iko wazi kwa kweli. Sisi na sisi tunatumia fursa hiyo vizuri ya kufunguliwa hiyo fursa kama mnavyojua kwamba mama amefungua nchi na sisi tunaifungua nchi, sisi tunamsaidia kufungua nchi. Niwapongeze sana TIC kwa maana kwamba TIC ni watu ambao wanajaribu kuencourage biashara mbalimbali na wanatupa moyo, na wakati mwingine kuna mawazo tunapata kutoka kwao, maarifa ya kufanya hizo project. Niwaambieni tu Watanzania kwamba tunaweza, wala tusisite kufanya miradi, na hasa hii miradi mikubwa. Tusishindane tu kwenye miradi midogo midogo, njooni huku tushindane kwenye miradi mikubwa, kwa sababu linawezekana. Tengeneza plani yako vizuri, simamia vizuri, kila kitu kinawezekana, na serikali inatubeba. Na kama mnavyojua kwamba sisi wa Tanzania sasa hivi kwenye uwekezaji wa ndani serikali yetu inatubeba vizuri. Kwa hiyo tujitahidi, tusitake kushika mpaka tukaanguka, tujisaidie sisi wenyewe kufanya haya majukumu yetu yanayotakiwa. Lakini uwekezaji wa ndani kwenda kushindana na uwekezaji mkubwa inawezekana.